فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, nauliza nani walii wa mtoto wa nje ya ndoa, au pia wazee wake wameoana lakini ni baada ya kuzaa kabla ya ndoa, nani anasimama kuwa walii? Baba yake inafaa? Na kama wazee wao wamemzaa bila ndoa na hadi sasa wazee wake hawajaoana, nani walii hasa wa mtoto wa nje ya ndoa? Tumewahi kujibu suala kama hili, lakini labda anayeuliza bado anataka ufafanuzi zaidi. Jawabu ni kwamba mtoto akizaliwa nje ya ndoa, kwa maana mama aliyemzaa hayumo katika ndoa, basi mtoto yule anakuwa ni mtoto wa mama yake tu, kwa maana hapewi nasaba ya yeyote yule, hata ikiwa inajulikana nani aliyemzaa katika wanaume, kwa maana alikuwa ndio sababu ya kuzaliwa yeye, basi mtoto huyu hapewi nasaba ya mwanamume huyu, anakuwa anaitwa kwamba ni mtoto mama yake basi. Na kwa ajili hiyo, ikiwa ni mwanamke, basi anakuwa hana walii, kwa sababu ikiwa kuna ndugu zake, ikiwa kuna yani waliomhusu mama yake wote, itakuwa ni jamaa zake kwa upande wa mama, atakuwa hana jamaa kwa upande wa baba, na walii anatokana na waliomhusu kwa upande wa baba. Kwa ajili hiyo huyu anakuwa hana walii wa ndoa, na walii wake itakuwa ni mtawala wa Kiislamu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sultanu waliyu man la waliya lahu, yani mtawala wa Kiislamu ndiye atakayekuwa wali kwa yule ambaye hana wali. Na kwa kawaida mtawala anakuwa anatoa jukumu hili kwa mahakama ya kisheria, na kwa maana hiyo yule alikuwa hana wali anakuwa anakwenda mahakama ya kisheria, na kule kadhi ndiye atakayemwozesha, ima yeye mwenyewe kadhi au anaweza kumpa jukumu hilo yoyote katika waozeshaji, akamwozesha kwa idhni ya mahakama na ridhaa yake huyu mtoto mwanamke. Ama ikiwa pahali ambapo hapana mahakama ya kisheria, basi wenye ilmu wanasema jamaatul muslimin, yani ikiwa mfano pana jumuiya ya Kiislamu au pana viongozi wa Kiislamu ambao wanasikilizwa katika jamii, basi wao wanaweza kukutana kiasi watatu wakamuozesha, kwa maana ikawa ni idhni ya wao watu wale, wakamuozesha mmoja wao kwa idhni yao wote, hawa ambao wanaitwa jamaatul muslimin, yani viongozi wa Waislamu. Kwa hivyo ndio inavyokuwa ndoa ya yule ambaye hana walii, kama ni mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa. Na akasema hata ikiwa wameoana, basi vile vile madamu huyu mtoto amezaliwa kabla ya miezi 6 tangu ndoa yao, basi vile vile ina maana itakuwa ni mtoto wa nje ya ndoa. Akizaliwa baada ya miezi 6 tangu hiyo akdi yao, anasibishwa na huyu mume aliyemuoa, kwa sababu uchache wa muda wa mimba ni miezi 6 kisheria. Lakini kama atazaliwa kabla ya kutimia miezi 6 tangu kufanywa akdi ya ndoa ya watu hawa, basi atakuwa hanasibishwi na huyo mume wa huyo mama yake. Na hapa bila shaka hatuzungumzii kuhusiana na ndoa ile kwamba itasihi au haisihi ikiwa imetanguliwa na zinaa baina ya hawa wanaoana. Kauli ambayo inategemewa katika madhehebu yetu ni kwamba ndoa yao haisihi, kwamba waliokuwa wamezini haiwajuzi tena kuoana, hawakutani tena katika ndoa. Lakini wapo wataoana, basi na patakuwa pana ndoa, hata ikiwa ndoa hiyo si sahihi, kama atazaliwa mtoto yule baada ya miezi 6 au kwa kutimia miezi 6 tangu kufanyika hiyo akdi, Atapewa nasaba ya huyu mume wa mama yake, hata ikiwa ndoa hiyo haikusihi kisheria. Lakini kama atazaliwa kabla ya kutimia miezi 6, kama tulivyosema, hata kama pana ndoa, itakuwa yeye ni mtoto wa nje ya ndoa, na kwa maana hiyo vile vile huyu bwana hatakuwa wali wake. Wali wake itakuwa ni qadhi kwa niaba ya mtawala wa nchi Muislamu. Wallahu a'lam.